Ikiwa ni siku moja baada ya kuripotiwa taarifa ya mauaji ya mtoto wa miaka 2 kuuawa kwa kuchinjwa wilaya ya Nyang'hwale mkoani Geita, tukio lingine kama hilo limetokea katika kata ya Ibambila wilayani humo baada ya mtoto mwingine wa miaka 7 kukutwa amechinjwa. Inadaiwa kuwa mauaji hayo yamefanyika majira ya mchana, huku matukio hayo yakihusishwa na imani za kishirikina. Kufuatia matukio hayo, mkuu wa mkoa huo Bi Rosemary Senyamule ameagiza waganga wote wa jadi waliopo wilayani humo wapitiwe upya ili kubaini wanaohusika na kupiga ramli chonganishi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wananchi hawa wamekusubiri kwa hamu kukuona pamoja na ujumbe wako, lakini tukio ambalo limefanyika hapa ni tukio la kuhuzunisha sana. Wananchi hawa bado wana maswali mengi ya kujiuliza mioyoni mwao, kitu gani kilichotokea? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukio lililotokea hapa Ibambila ni tukio la pili ndani ya wiki 2 katika wilaya Nyang'hwale, ambapo katika kijiji cha Nyamgoga kata ya Shabaka ilitokea tukio la mtoto mdogo kuchinjwa kama kuku. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, matukio kama haya yanapojirudia rudia na katika maeneo ambayo ni jirani jirani, sisi yanatutia mashaka sana. Ni dhahiri kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, jeshi la polisi linafanya kazi na naamini watafanya vizuri ili hao waliohusika na tukio hilo baya la kumuua mtoto mdogo waweze kufikishwa katika mikono ya sheria. Najua Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huu ni mkutano wako, lakini mimi niseme tu ndugu zangu wananchi, sisi wenyewe vile vile ni walinzi wa maeneo yetu na tunaruhusiwa hata kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ndio maana kwenye utaratibu wa uongozi kuna kamati za ulinzi za kijiji, kamati za ulinzi za kata zipo, lakini kikubwa zaidi kuna sungusungu. Ni muhimu sana ndugu zangu kuwa macho. Kama mtaona matukio ambayo sio mazuri, ambayo kuna watu mnawatilia shaka, basi mtoe taarifa ili hatua zichukuliwe. Kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, matukio kama haya ni mabaya sana. Mimi nawapa pole sana ndugu zangu Wanaibambila.
Kwa sababu mambo haya hayavumiliki. Ndani ya wiki 2 wanauawa watoto wasio na hatia, tena wanauawa kikatili, haivumiliki. Leo tunazungumzia mtoto aliyefariki katika kijiji hiki. Bahati mbaya jina lake hapa sijalipata vizuri, lakini hakuna ambaye hakuguswa. Na wakati ule tulitamani wote tuje tuungane na nyie kutoa pole kwa familia, lakini kuhuzunika pamoja nanyi. Lakini kwa sababu ya majukumu, mgawanyo wa majukumu, ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nikushukuru sana kwa sababu yeye alitangulia kuja, alishirikiana na nyie kuona tukio halisi lilivyokuwa na taratibu zingine. Serikali kupoteza mtu hata mmoja bila sababu za msingi. Mtoto kama yule kupotea kwa aina ya kifo chake, tunaona alipotea sio kwa amri ya Mwenyezi Mungu, ila ni kwa matakwa ya binadamu. Tungetamani kila mtu afe kwa amri ya Mwenyezi Mungu, lakini si kwa matakwa ya binadamu. Mtu anakatizwa uhai wake kwa ukatili mkubwa namna ile. Niseme tena, jambo hilo halikubaliki. Sisi tumekuja kutoa pole leo kwa ajili ya familia ambayo imepata matatizo, lakini tumekuja kuwaambia wale ambao wana dhamira mbaya, wale ambao hawana uchungu, anashika kitu aje anaona mwenzake anakata roho, anafurahi, hapati uchungu, hatutawavumilia. Kama ambavyo hawa wameshikwa, hemu waacheni kwanza serikali ifanye kazi yake. Kama mna huruma nao, mngewaambia kabla hawajafanya matukio, ndio tungejua mna upendo nao. Sio amefanya tukio, anashughulikiwa na serikali, tunaanza kuona uchungu. Hapana.
Tuwakemee watu wanaofanya vitendo vya udhalimu namna hiyo kabla hawajafanya vitendo. Lakini hapa nitoe maelekezo mengine. Viko viashiria mpaka sasa vya mauaji ya watoto hawa wawili pamoja na baadhi ya matukio kuhusishwa na jambo la ushirikina. Sasa najua kuna idara inahusika na kusajili waganga wa jadi. Kuna idara inahusika kuhakikisha huyu ni mganga au huyu ni mchawi. Na wachawi au wapiga ramli hawaruhusiwi kisheria kwenye nchi yetu. Sheria inakataza wapiga ramli kwa sababu hao ndio wanaoleta uchonganishi. Anakuambia shangazi yako ndio aliyefanya jambo fulani. Ukichukua mtoto huyu ukikata shingo ndio madini yatakuwa mengi. Watu hao hawaruhusiwi kisheria kwenye nchi yetu. Kwa hiyo idara husika nadhani ya maendeleo ya jamii, hemu ifanye kazi yake ya kupitia tena waganga wote wa jadi, ili wale wanaohusika na kupiga ramli waondolewe, si watu sahihi, wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu ni sheria inawakataza. Watu kama hao watatuletea madhara makubwa. Na nyie ndugu zangu, hemu akili ya kwako, anasema changanya akili ya mwenzako, changanya na ya kwako. Hao watu walioua leo wamepata walichokitaka, kama ni ushirikina, si wako kule polisi, wameishia kule. Huyo anayekudanganya mwenyewe, anachokudanganya mwenyewe hajakifanya, anachokudanganya utakipata mwenyewe hajakipata, na wewe unaenda pale unaamini. Wewe nenda kwa mganga wa jadi akwambie mti huu ni dawa ya tumbo, kunywa dawa ya tumbo uondoke, sio tena tumbo nimelogwa na nani. Hayo maswali sio ya kwake. Na niendelee kutoa maelekezo hapa. Kama wako waganga wa jadi ambao wanapiga ramli, nitangaze sasa katika mkoa wa Geita, hatutawavumilia na tutawachukulia hatua, kwa sababu wamepelekea mifarakano ya kifamilia, migongano kwa wananchi, lakini wamepelekea watu kupata hasira na ghadhabu na kufanya matukio ya namna hii ambayo hayana sababu. Kama wao wangeweza kulinda midomo yao, jambo hili halitakubalika. Ndugu zangu, haki ya kuishi ni haki ya kila mtu kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kila Mtanzania ana haki ya kuishi. Hakuna haki ya mtu kukatiza maisha ya mwenzake. Ndio maana mtu anayekatiza maisha ya mwenzake anachukuliwa hatua kali sana, kwa sababu ameenda kinyume na katiba ya nchi yetu.
Naye kamanda wa polisi mkoani Geita Henry Mwaibambe amethibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Tukio la juzi hapa la huyo mtoto, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni tukio limefanyika mchana. Ni tukio limefanyika mchana na waliohusika tumewakamata baadhi, bado labda wawili tumewakamata. Na nyinyi mnafahamu tumewakamata. Na nyinyi bahati nzuri mnafahamu hawa ndio wamehusika na mauaji haya, tumewakamata. Tukio limetokea mchana kweupe. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kinachoniudhi kama binadamu wa kawaida ni tukio la mama mmoja wa mshtakiwa. Huyu mama anawadhihaki hawa. Mnalia tu huyu atakufa mwingine, wakati mtoto wake ndio mshtakiwa wa mauaji ya kosa kama hili. Tumemkamata huyu mama, hatujaangalia umri wake, kwamba kumbe mauaji haya ya kupangwa. Tumemkamata mfanyabiashara mwingine, tumemkamata mganga ambaye nyinyi watu wa Ibambila mnamfahamu. Mimi naomba mtupe ushirikiano kwa hili. Hakuna njia yoyote ambayo serikali inaweza kukomesha mambo ya kipuuzi kama haya kama mshinda kutupa ushirikiano. Kuna watu Ibambila mmetupa ushirikiano, tunawashukuru sana. Na tunawalinda heshima yenu. Tunatunza siri. Naomba muendelee kutupa ushirikiano tukomeshe jambo hili. Tukio la pili lile la nyuma la huyo mtoto aliyechinjwa, mtoto wa miaka 2. Tunawatuhumu kuhusika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumewakamata. Na inasikitisha kwa sababu familia ile walifiwa na mtoto wao kwa maradhi. Nadhani mwenyekiti wa halmashauri unafahamu. Hii ni wilaya kwako, kila kitu unakifahamu. Alifiwa na mtoto mdogo wa umri huo huo. Sisi tunaamini kwa maradhi. Lakini huko alikoenda yeye akasema amerogwa na huyo jirani. Na nyewe akaamua kumuua mtoto kwa ukatili kwa namna hiyo hiyo. Sasa hatuwezi kufika.
Tunakamata wote wale wanaohusika, tunaendelea. Tunasimamia kwa haki. Amesema tutende haki na kweli tunatenda haki. Kwa sababu tukio la juzi limefanyika mchana. Usiseme watu hakuona, kuna watu wameona na wametupa ushirikiano. Ndio maana tumefanikiwa kuwafikia wale watu. Ndio maana hata huyo mganga alikuwa amekimbia kwenda mahali, tumemfikia. Sio kwa mbinu isiyojulikana, ni ushirikiano tu. Wananchi wa hapa mmetupa ushirikiano. Naomba sana tuendelee kushirikiana katika hili. Hakuna njia nyingine yoyote ambayo serikali inaweza kukomesha vitendo vya ovyo kama wananchi mmekosa ushirikiano, mmeshindwa kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu, IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, saketi ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.